Mama huyu mwenye umri wa miaka 59 yuko hoi kitandani katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Kisa na maana, mwanawe James Ruto anadaiwa kumkata kwa upanga kabla ya kuteketeza nyumba sita za familia.
Mama amekatwakatwa na mabanga, na zaidi hayo kijana akaendelea mpaka akachoma manyumba zote.
Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kutekeleza uhalifu huo akiwa mlevi. Tukisalia katika kaunti ya Baringo, wakulima katika kaunti hiyo wanalalamikia mbinu inayotumika kusambaza mbolea. Wengi wa wakulima hao wakipiga kambi kwa zaidi ya siku 4 katika bohari la kusambaza mbolea ya serikali huko Kabarnet.
Monday tumekuwa hapa na hii wasee wote na wamama wengine wanatoka huko Bartabwa, sehemu za Bartabwa. Ukiona wenye wanasaa hapa hatuoni ni nani, lakini tunaona magari wakichukua mbolea.
Contractor is not doing this because of anything else. He's
Kwingineko, wakurugenzi wa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF walifika katika kamati ya bunge kuhusu uwekezaji kujibu maswali yanayohusu sakata ya ujenzi wa jumba la Hazina Towers. Wakurugenzi wa NSSF walikabiliwa na wakati mgumu kuelezea wabunge ni kwa nini ujenzi wa jengo hilo hauwezi kuendelea hadi ghorofa ya 39 ilhali kandarasi ya shilingi bilioni 3.9 ilitolewa kukamilisha jengo hilo. Ujenzi wa jengo la Hazina ilianza mwaka wa 2013 na kufikia sasa umefikia ghorofa ya 15. Hatimaye rais mstaafu Mzee Daniel Arap Moi ameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupata nafuu. Mzee Moi aliondoka kutoka hospitali ya Ichilov nchini Israeli ambapo alikuwa amepelekwa kupokea matibabu ya goti. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, rais mstaafu atarejea nchini baada ya kuzuru makavazi za kihistoria jijini Jerusalem. Ben Kirui, Citizen Nipashe.